Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Mbele, kituo chako bora ya sogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja studio ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kutoboa siri uongo ambao ameutumia bwana mkubwa Diamond kutokana na hiki ambacho kinaendelea kutrend hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kwamba Diamond bana aliondoka hapa Tanzania siku ya jana kuelekea huko Kenya kwenye harusi ya bilionia fulani hivi huko Kenya, ambapo kama vile Diamond ilionekana kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wamealikwa. Sasa baada ya Diamond kwenda huko bana, maneno yalikuwa mengi sana kwa baadhi ya mashabiki kusema kwamba juzi kati tu Diamond bana aliondoka huko Kenya kutokana na vurugu ambazo zilitokea ambazo alizianzisha bwana mkubwa Willy Paul, na maneno yalikuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Diamond amekuwa kama vile akijipendekeza tu kwa Wakenya, lakini Wakenya kama vile hawamtaki hivi bwana mkubwa Diamond. Sasa kwa hiki ambacho kilionekana siku ya jana, baadhi ya mashabiki walisema kwamba ngoja tusubiri tuone kile ambacho Diamond anaenda kukifanya, isije kaja ikatokea kama kile ambacho kilitokea juzi kati. Sasa baada ya Diamond bana kwenda kwenye hiyo harusi, tuliona Diamond aliperform vizuri na tuliona kwamba baadhi ya watu mashuhuri kwenye hiyo harusi walikuwa wakipiga selfie na bwana mkubwa Diamond, na baadaye kukawa na taarifa kwa mtandao wa kijamii kwamba bana kwenye hiyo shughuli kumbe Diamond alialikwa na amelipwa mpunga zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa kauli ambayo alizungumza mwenyewe bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba yeye ni msanii mkubwa na amefanya vile ili kuwaonesha wasanii kutoka Kenya kwamba ni namna gani venye ambavyo Diamond ni mkubwa na inabidi aheshimike, lakini pia inabidi aogope, kwa kauli hii ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond kusema kwamba amelipwa pesa zaidi ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania kwenye hii shughuli. Lakini baadhi ya mashabiki bana walipopeleleza waliona kwamba huenda ikawa labda Diamond hiki ambacho anazungumza kama vile ni cha uongo hivi, kujitengenezea mazingira ili aweze kuonekana kwamba yeye ni msanii mkubwa kwenye harusi kama je kulipwa bilioni 2 ni kitu ambacho kama vile sidhani kama ni kweli, kauli ambazo alizungumza baadhi ya mashabiki kutokana na hii taarifa ambayo imekuwa ikiendelea sana kutrend kutoka jamii na kuonekana kwamba kama vile Diamond amekuwa akijitengeneza tu ili aonekane kama vile mkubwa hivi, kuwatishia wasanii kutoka Kenya, kwa sababu wasanii kutoka Kenya bwana ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimchukia sana bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba kutokana na sifa ambazo zilikuwa nazo Diamond, kujiona kwamba yeye ni msanii mkubwa, kujiona kwamba yeye ndio kila kitu East Africa, yeye ndiye ambaye amekuwa akipeperusha vizuri bendera ya East Africa. Baadhi ya wasanii wa Kenya walikuwa wakimchukia sana bwana mkubwa Diamond. Sasa kwa hiki ambacho Diamond amekizungumza, baadhi ya mashabiki wapo ambao wameamini, lakini wapo ambao kama vile hawajaamini na kusema kwamba Diamond huwa ana mchezo wa kuongeza sifuri bana kwenye kila hela ambazo anapewa kwenye show ambazo ameenda kufanya, kwa sababu hatukuona kitu kikubwa sana ambacho Diamond amekifanya siku ya jana kwenye hii harusi. Sasa bilioni 2 imekuwaje? Hatujui bana, labda huenda kwa labda ni kweli kwa hiki ambacho kimekuwa kitrend kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba Diamond labda ni kweli amelipwa hizo bilioni 2. Sasa siku ya leo bana, kupitia kwenye moja ya posti ambazo ameziposti mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok bwana, ameamua kuruka live na kuweza kulizungumzia hili swala ambalo limekuwa likiumiza sana vichwa vya baadhi ya mashabiki kutokana na hiki ambacho Diamond amekizungumza kusema kwamba kwenye hii harusi sijui amelipwa shilingi bilioni 2. Mange Kimambi amezungumza kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii waongo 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 kuwahi kutokea, kwa kwamba hakuna bilioni 2 ambayo amelipwa, kwa sababu hii harusi ya huyu bilionea ambaye ameifanya ni harusi ya kawaida mno, kwa maana kwamba hata pesa ambayo imetumika kuandaa hii harusi ni pesa ya kawaida sana, kwa maana kwamba haiwezi kufika hicho kiwango ambacho Diamond amelipwa. Sasa utashangaa kwamba maandalizi ya harusi ndio iwe madogo, pesa iwe ndogo kuliko ile pesa ambayo amelipwa Diamond kwenye hii show. Hebu Diamond, usiwafanye watu kama watoto wadogo, usiwafanye watu kama wapumbavu bwana. Unatengeneza mazingira kujiona wewe mtu mzima, kujiona wewe ni mtu mkubwa kulingana na kile ambacho umekuwa ukifanya, lakini itoshe tu kusema kwamba wewe ni mtu mzima na haya ambayo umekuwa ukiyafanya, itoshe tu kusema kwamba ifike wakati uone kuwadanganya wenzio, ifike tamati. Hivyo unafanya mchezo na shilingi bilioni 2. Bilioni 2 ni hela nyingi sana na hakuna harusi ambayo umekuwa amekulipa shilingi bilioni 2. Show yako tu yenyewe hata milioni 100 haifiki. Leo hii unasema kwamba umelipwa bilioni 2 katika show ambayo umeenda tu kualikwa, kwa maana kwamba huna hata nyimbo nyingi ambazo umeimba. Umeimba tu kidogo alafu uje useme kwamba umelipwa bilioni 2. Ni kitu ambacho sidhani kama ni kweli. Umeamua tu kuzungumza hayo ili kuwafanya wasanii wa Kenya kuogope, kuonekana kwamba wewe ni msanii mkubwa kuliko wao. Lakini tosha tu kusema kwamba Diamond ni msanii wa kawaida sana na pesa ambayo amelipwa nitaifuatilia na nitaweka wazi, kila mtu ataielewa. Lakini kusema amelipwa bilioni 2 ni kitu ambacho sio cha kweli. Ni kauli ambayo amezungumza dada Mange Kimambi juu kile ambacho alikizungumza bwana mkubwa Diamond baada ya kualikwa kwenye sherehe huko Kenya na kuonekana kwamba ameingiza mpunga wa shilingi bilioni 2 baada ya kuimba nyimbo kadhaa tu. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa jamii na baadhi ya watu kama vile kumuunga mkono Mange Kimambi na kusema kwamba kongole Mange Kimambi kwa hiki ambacho amekizungumza, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli ni malimbukeni mno, huwa wana sifa sifa ambazo hazina mantiki yote. Diamond ni mtu mzima na hivi sasa umri unaenda, kwa hiyo aone tu kwamba haya ambayo amekuwa akiyazungumza, haya ambayo amekuwa akiyatengeneza kwa mtoto jamii ni mambo ambayo kama vile anamshushia CV, ni mambo ambayo amekuwa akimshushia.
Brand yake, na hata hivi sasa kama vile ameanza kushuka hivi kwenye industry ya muziki wetu hapa Tanzania kwa kuendekeza makiki ambayo hayana maana yoyote. Ameamua kutengeneza kiki yeye na mwanadada Zuchu mara kadhaa, lakini baadhi ya watu wameshastukia kiki yao, lakini vile vile hata hiki ambacho pia amekizungumza bado kimeonekana ni cha kawaida sana. Sasa hivi timu nzima ya Wasafi kiukweli wamekuwa wakidrop sana kwenye industry ya muziki, na hata tumeona siku ya jana bwana mwanadada Zuchu ame drop out albamu yake, lakini kila mtu yuko busy kufanya mambo yake na wala hayuko serious kuifuatilia hiyo albamu ya mwanadada Zuchu. Kwa hiyo shida kwamba haya ma trending, haya makiki ambayo amekuwa akiyatengeneza kiukweli amekuwa akishusha muziki wetu wa Tanzania. Kwa hiyo shida kwamba Diamond aone hivi sasa yeye ni msanii mkubwa, asiwe mtu wa kuanza kuzungumza zungumza vitu ambavyo havina mantiki yote. Na Diamond ametudanganya sana, especially sisi mashabiki zake hapa Tanzania. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho Diamond alikizungumza kusema kwamba amelipwa shilingi bilioni 2 kwenye hii harusi ambayo amealikwa, na maneno kwa mengi sana kutoka jamii kwa kujitengenezea mazingira ya yeye kuonekana kwamba ni msanii mkubwa kuliko wasanii huko Kenya, ndio maana amealikwa yeye. Na Mange Kimambi kumjibu kumwambia kwamba ni uongo, hajalipwa hizo shilingi bilioni 2, ni kitu ambacho ametengeneza ili kujiona kwamba ni msanii mkubwa, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wasanii malimbukeni sana katika swala zima la mziki wa Tanzania bwana, jambo ambalo kilikuwa limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho naamini unahisi kwamba ni kweli Diamond amelipwa shilingi bilioni 2 kwenye harusi ambayo amealikwa kwa Kenya, au ameamua kutengeneza tu haya ili aweze kutrend kwa mtandao wa kijamii kwa hii kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi? Drop out your comment hapo chini kwenye comment section. Baada ya kudrop your comment hapo next video, I hope mmeenjoy tuwafikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kada kwa na trend hapa Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.